Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakifuatilia ni mionekano ambayo wasanii wanakuwa nayo. Tunafahamu kwamba muonekano unamfanya mtu akaitwa msanii, na kuna vijana wengi sana mtaani wanakuwa wana mionekano tofauti tofauti ambayo inawafanya wanyoshewe vidole na kusema kwamba wanaiga mionekano ya wasanii fulani. Sasa tukumbuke tu kwamba Harmonize aliweza kubadilisha muonekano na kuweza kunyoa staili fulani hivi ambayo watu wengi waliweza kutoa comment na kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake kuhusiana na staili ambayo aliweza kuinyoa Harmonize. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz Simba Chibu ameweza kutuonyesha kwenye Insta story yake video ambazo unaziona hapa ni moja kati ya videos ambazo zimeweza kusambaa kwa kasi sana kwa muda mfupi kupitia platform mbalimbali ikiwemo Instagram page za Udaku. Wamekuwa wakiposti na kuzungumzia jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuonyesha hairstyle yake nyingine kabisa mpya kabisa kwa mara nyingine kwa mwaka 2021 mwezi wa pili, ambapo watu wengi wamekuwa wakitoa comment zimekuwa nyingi sana kupitia Instagram yake. Tumemwona Diamond Platnumz akiwa ameakodi private jet na wanaelekea Nairobi. Sasa hatujui kuna nini kule ambacho anaenda kukifanya, na kwenye hiyo private jet yuko Diamond Platnumz, yupo Lukamba, lakini pia yuko Romy Jones ambaye ni DJ wake na dansa wake Mose Iyobo. Hii ni timu ambayo yuko nayo kwenye hiyo private jet. Lakini kubwa zaidi ambalo limekuwa likizungumziwa ni kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameamua kuweka style nyingine kabisa ya kunyoa. Tunaona jinsi ambavyo watu wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kubadilisha aina ya style ya nywele zake. Zimekuwa story sana kwa sababu tu tuliona Harmonize pia ameweza kufanya kitu kama kile, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anabadilika sana, amekuwa akibadilisha muonekano mara kwa mara, na hii imeweza kuwafurahisha watu wengi sana. Kwa muonekano huu wengi wameweza kutoa comments nyingi. Sasa sijafahamu wamependa nini bwana kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz, lakini comments ambayo nimekutana nayo pia ni kuhusiana na jinsi ambavyo wamekuwa wakilinganishwa kwa sasa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na competition ambayo wamekuwa wakifanya mara kwa mara, na inaonekana wazi kabisa hawa washikaji wanafanya kitu ambacho mziki wa Tanzania unazidi kufika kwenye level ambazo zimekuwa za juu hata zaidi. Wamekuwa wakiongelewa sana, wamekuwa wa kila siku wamekuwa wakizungumziwa midomoni mwa watu na wamekuwa wakifanya vizuri pia. So Diamond Platnumz ameonekana hivyo na ameonekana akiondoka na kuelekea Nairobi. Tunajaribu kufuatilia shughuli ambayo anaenda kuifanya huko na vitu kama hivyo, na lakini kikubwa ambacho kimekuwa kikiongelewa hapa ni kuhusiana na hii mionekano. Sasa baada ya Harmonize kunyoa, tumemwona Diamond Platnumz kasuka mabutu, na tunafahamu kwamba hawa ndio wasanii ambao wamekuwa wakiongelewa sana hapa nchini Tanzania kutokana na drama zao, kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakiteka sana soko la muziki na jinsi ambavyo wamekuwa wakiendeleza industry hii ya muziki kuweza kufika mbali hata zaidi. Na huu ndio muonekano ambao kiukweli kwa sasa umekuwa ukizungumziwa kwa muda huu mfupi ambao Diamond Platnumz ameweza kupost video hizi ambazo unaziona kupitia YouTube channel yetu ya Bongo Touch. Na kikubwa ni wewe kuweza kutuambia tu maoni yako kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz. Unaonaje? Ni kitu gani ambacho umekiona? Kitu gani ambacho umependa? Comment yako hasa hapa imekaa kwenye upande gani? Tuambie hapo chini kwenye sehemu ya comment ili tuweze kufahamu, na yeye pia anaweza akapata ujumbe ambao wewe unaweza kuwa umeandika chochote kile ambacho unaweza kushare na sisi, na unakubali muonekano upi ambao wewe unakuvutia hata zaidi, kwa sababu ni wasanii wengi sana wamekuwa wakibadilisha muonekano, lakini hawa wasanii wawili wamekuwa wakizungumzwa sana. Na tunakumbuka pia kipindi ambacho Alikiba alikuwa anaachia ngoma yake, yeye pia aliweza kuonyesha muonekano wake wa kupaka bleach na vitu kama hivyo, na watu wakaweza kutoa comments nyingi sana. Nataka nifahamu kati ya mionekano ya hawa wasanii ni muonekano upi ambao wewe umeukubali zaidi kati ya Harmonize, Diamond Platnumz, lakini pia Alikiba ambaye hatujamzungumzia sana, lakini unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukasema nani zaidi ametisha kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kutokana na jinsi ambavyo hawa wasanii wamekuwa wakijiweka mara kwa mara kubadilisha mionekano na vitu kama hivyo ili kuendelea kuwaonyesha mashabiki zao kitu kipya, kitu ambacho wanakifanya na kuintroduce mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye maisha yao ya kawaida kabisa. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch.